Wapendwa, napenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Mungu ametujalia kuwa na siku njema, na kabla sijaenda kuwaletea neno la Mungu, nataka kwanza tumshukuru Mungu. Kwa hivyo tuombe. Baba Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa amani, tunakushukuru. Tunalibariki jina lako tukisema asante kwa sababu ya siku njema umetujalia. Mungu mkuu, asante kwa uweza wako. Asante kwa sababu ni Jumapili nyingine umetupa Mungu wetu, na uwepo wako umetembea nasi, neema yako imekuwa juu ya maisha yetu, na tunasema asante Mungu wetu, maana katika kila pito Mungu umehusika kuwa Bwana. Kila mmoja, wapendwa wote, na waweka mikononi mwako tunapoenda kushiriki neno lako asubuhi ya leo. Naomba Bwana likaguze kila mmoja, naomba likainue nafsi iliyofifia, ili kwamba kuweza kukupenda na kuishi katika mapenzi yako. Bariki neno lako, nibariki, nitumie, nifanye chombo mikononi mwako asubuhi ya leo. Katika jina la Mtakatifu Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Napenda nisome neno la Mungu asubuhi ya leo katika Injili ya Mathayo, mlango wake ni wa 29. Tutasoma 24 mstari wake wa 29. Injili ya Mathayo 24 na mstari wa 29 ambayo inasema hivi: lakini mara baada ya dhiki ya siku ile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika wake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda asubuhi ya leo niwaletee kidogo neno la Mungu, dalili za kurudi tena mwana wa Mungu kuja kulichukua kanisa. Kwa sababu wapendwa, dunia ambapo tunakaa sio kwetu. Biblia inasema kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri katika dunia hii, na kama wapitaji ni muhimu kabisa tufahamu kwamba mtu leo kama anaenda safari, kuna dalili zinazoonyesha kwamba huyu mtu anatoka labda katika mji huu na kwenda mji mwingine. Na sisi pia tunatoka katika makao ya dunia na tunaenda makao yetu ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninapohubiri neno hili, dalili za kurudi tena kwa mwana wa Mungu kuja kulichukua kanisa. Unajua Biblia inasema kwamba katika kitabu hiki ambacho tumesoma, lakini mara baada ya dhiki ya siku ile, jua litatiwa giza. Kwa hivyo mambo kama haya ni kwamba kuna mambo yanayoonyesha kuandaliwa kurudi kwa mwana wa Mungu. Jua kutiwa giza na mwezi na vitu vingi ambavyo vitatokea. Leo katika ulimwengu ambao tunaishi kuna mambo mengi ambayo yametokea. Vitisho ya vita katika mataifa, magonjwa. Biblia inasema kwamba magonjwa yasiyo na tiba. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambapo zinaonyesha kwamba hii dalili ambapo tunaona si kwamba yeye mwenyewe ameshakuja, na wengi kwa sababu ya dalili kama hii wamekata tamaa, wamechoka, sasa hawana matumaini tena ya kuishi. Lakini asubuhi ya leo nikutie moyo kwamba unapoona dalili kama hizi, ni muhimu kwamba moyo wako uendelee kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Na ni muhimu kwamba katika maisha yako usilie kama ulimwengu unavyolia.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba wateule, hata kama kuna kutikiswa kwa dunia, Biblia inasema siku ile alitikisa dunia, lakini sasa atatikisa na mbingu pia. Kile ambacho haiwezi kustahimili mambo ambayo yatatokea kwa sasa, Biblia inasema itaondolewa. Haleluya! Na ukisoma katika kitabu cha Daniel mlango wake wa 12 anaongea habari ya siku za mwisho, na ananena kwamba kuna mambo yatakayotokea, kuna mambo ambapo yatatendeka katika ulimwengu, na hii mambo inagusa wanadamu. Saa hii ukiangalia ulimwengu ambayo tunakaa, kuna magonjwa kama hii ya korona imetikisa wakuu, wafalme wenye uwezo wameinua mikono wakasema hatuwezi. Bado tu ni dalili ya kuja kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Biblia inasema katika Injili ya Luka, mtakapoona mambo kama haya yametokea, dalili kama hizi, uchumi kuharibika, magonjwa yasiyo na tiba, njaa kutokea kila mahali, na hata unaona kwamba kuna vitu vinainuka katika jamii. Leo unashangaa watu wanakaa pamoja, ni familia, lakini mtu anaweza akaamua, anasema nitaua mke wangu, nitawaua watoto na nijiue. Kwa hivyo unapoona mambo kama haya, ulimwengu na wanadamu walioko wamechoka. Lakini maandiko inasema mtakapoona vitu kama hizo, ninyi wateule msifanane na watu wa dunia, changamkeni, inueni macho yenu juu, maana Yesu Kristo hayuko mbali kurudi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini niongeze neno hili katika mstari wake wa 32 inasema hivi, hapo hapo kitabu hicho cha Mathayo 24 na mstari wa 32 nasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika muyaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambieni, kisasi hiki hakitapita hata yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Haleluya! Sasa nikiendelea, mtu wa Mungu unayeniona labda katika mtandao unaniona, bado naongea dalili ya kurudi kwake Bwana. Mathayo huyu anaongea na anaongea maneno kama haya kwamba basi kwa mtini. Unajua Biblia inasema jifunzeni kwa mtini na miti mingine. Mtini ni taifa la Israeli, miti mingine ni mataifa. Kwa hivyo tunapoona leo hata taifa la Israeli leo kuna injili inatembea katika hayo mataifa. Nimeshangaa kusikia kwamba hata katikati ya korona kama hii, saa hii kunayo uamsho mkubwa. Juzi nilikuwa naona katika mataifa kama haya Uchina, ambapo watu walikuwa wanategemea sanamu kwa wingi. Watu wanatoa hizo sanamu wanaweka kwa trela, wanaenda kutupa baharini, maana waliona kwamba sanamu haiwezi kuponya wala haiwezi kutetea. Wengi wanarusha hata fedha barabarani, uliona. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Maana zile vitu ambapo walikuwa wanategemea, Biblia inasema milima na vilima vitaondoka, lakini mlima wa Bwana utasimama, ambaye ni Yesu Kristo. Na kanisa hili ambapo anasema kwa mtini jifunzeni na kwa miti mingine. Kwa hivyo leo tunaona majaribu yametokea, kutikiswa kwa mambo mengi, makanisa hata leo kufungwa kwa ajili ya mambo kama haya, elimu haiendelei tena, mashule zimefungwa. Kwa hivyo kila kitu imesimama, dalili ya kurudi kwa Bwana. Leo unapoona mambo haya unajifunza nini? Una uwezo wa kusema kwamba bado uko comfortable.
Yeye hayuko mbali, yuko mlangoni. Haleluya! Yuko wapi? Mlangoni. Mtu akiwa mlangoni, kilichobaki ni kugonga hodi afunguliwe. Kwa hivyo hivi mbinguni saa hii sisi tunajiandaa na mambo mengi. Watu duniani wanalima, wanafanya biashara, lakini kumbe kule juu kuna maandalizi mazuri, na Biblia inasema yuko mlangoni, sasa anabisha. Kwa hivyo siku moja parapanda ya Bwana italia, mpendwa, na utatoka kwenye dhiki. Tutaenda kujumuika na wateule wetu wapendwa waliotangulia, kuanzia kina Adam, kina Ibrahim, wazee wetu wa imani. Tutaenda kujumuika na wao, tutatoka kwenye dhiki, tutatoka kwenye taabu na tutaenda kuishi na Bwana milele. Jina la Bwana libarikiwe. Nikimalizia katika hiyo kitabu mstari wake wa 36, bado naongea dalili ya kurudi kwake Bwana. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa wakati kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila, kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasiitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa wakondeni, mmoja atwaliwa na mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Bwana asifiwe. Dalili za kurudi kwake Bwana. Hapa tunaona katika mstari huu wa 36, walakini habari ya siku ile hakuna mtu ajuaye. Hakuna mtu. Anaposema mtu, mchungaji ni mtu, nabii ni mtu, mwinjilisti ni mtu, mitume ni mtu, halafu walimu wa Biblia ni mtu, lakini wamefichwa sana siku ya kurudi kwake Mwana wa Adamu. Tunaweza fananisha jambo hili. Kuna mambo mawili Mungu ameficha sana mwanadamu. Jambo la kwanza, kurudi kwake mara ya pili, na jambo la pili, hakuna mtu anayejua siku yake ya kufa, si ndio? Na wanadamu wanajua kwamba kutoka kwa hii dunia ni kufa tu, lakini ngoja nikwambie, kuna siku moja ya jumla ambayo Biblia inasema waliolala katika Bwana watafufuliwa, sisi tulio hai tutabadilishwa, alafu tumlaki Bwana hewani. Lakini siku hiyo mbali, dalili ndio inatuonyesha kwamba yuko mlangoni. Kutikiswa kwa vitu nyingi. Kitambo kule hakukuwa na magonjwa kama haya, kulikuwa tuna magonjwa ukikunywa Panadol unapona. Lakini saa hii wanasayansi, watu wote ambapo walijifunzia mambo kama haya ya matibabu wameinua mikono, hatuwezi. Kwa nini? Dalili za kurudi kwake Mwana wa Adamu. Biblia inaongea inasema, hamjui siku wala saa. Na kama hujui siku na unajua kwamba kuna siku ya kuvamiwa, si mpaka ukeshe. Kukesha ni kutubu, kuacha dhambi. Kama leo wewe ni mtu mlevi, unafanya kazi lakini haikufaidi, maana ni kama unapata pesa unaweka kwenye shimo, haisaidii jamii, haikusaidii wewe mwenyewe. Kwa hivyo inatakikana leo upige about turn, kwa sababu Kristo anakuja, na kama anakuja, anakuja kuchukua wateule wa Bwana, watu ambapo majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, sio kitabu cha chama. Maana kuna watu wanapenda vitabu vya chama, lakini majina yao haiko mbinguni. Leo nataka jina lako liandikwe kwenye kitabu cha mbinguni, kwa sababu Bwana anakuja. Na kama Bwana anakuja, sasa kitu ambapo tumeandaliwa sisi tujiweke tayari. Anasema basi kesheni. Fanyeni nini? Kesheni.
Tunakesha wapi? Anaweza akaja. Biblia imeongea hapa, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, walikuwa wanajenga safina kama hii ambayo tunajenga, wanakuja na vibarua, wanakuja na vifaa, helmet kama hizo, mabarakoa, wanakuja wanaingia kwenye ujenzi, lakini hawana Mungu. So mzee Nuhu alikuwa anawalipa tu pesa yao, na anawaambia wanangu, sasa safina ikiisha tuingie. Lakini wakasema hapana, mzee, wacha tuoe, wacha tufanye biashara. Lakini Biblia inasema walikuwa wanaoa na kuolewa, na anasema wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja achukuliwa na mmoja aachwa. Haya, wengine watakuwa wanajenga jengo kama hili la kanisa FPFK, mmoja achukuliwa na mwingine afanye nini? Aachwa. Mpendwa, nataka nikupatie hiyo assignment, uende naye nyumbani. Nani ataachwa na nani ataenda? Mungu awabariki. Ninapoenda kuomba, nataka niwaweke mbele za Bwana. Kama unajua leo unataka kumpokea Yesu awe mwokozi wa roho yako, nataka ufunge macho na ufuate ombi hili kabla sijamaliza kwa maombi ya jumla. Funga macho yako, sema maneno haya kila mtu. Sema, Bwana Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako Bwana, natubu dhambi zangu. Andika jina langu leo kwenye kitabu cha uzima, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Nimekubali kuokoka na kukufuata wewe Yesu. Kuanzia leo niondolee kiu na tamaa ya kila namna, niondolee uovu katika jina la Yesu. Mimi leo nimeokoka, nimekuwa mteule na mngoja Yesu anichukue kwenda mbinguni. Asante Yesu. Baba Mtakatifu, mfalme wa mbingu na nchi, asubuhi ya leo ni asubuhi ya baraka ambayo umetujalia kushiriki neno lako na wapendwa hawa ambao wananisikiliza hata katika mitandao, na waweka mikononi mwako, kiwa kwamba amekukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa roho yake. Naomba Bwana umuokoe, futa jina lake kwenye kitabu cha mauti, andika jina lake kwenye kitabu cha uzima, na mkabidhi kwako Mungu wetu, ili kwamba akawe mshiriki wa raha ya mbinguni. Ondoa dhambi katika maisha yake, jina lako libarikiwe. Baba, asante kwa sababu umesikia. Na asubuhi ya leo, Jumapili ya baraka, napenda Bwana kuwaweka wateule mikononi mwako, pamoja na changamoto, challenges ambapo wanapitia kwa sababu ya ulimwengu tunayokaa, na wakumbuka mbele zako, ninawaombea na wachovya kila moja ndani ya damu ya Kristo. Baba, uliwahifadhi Israeli hata wakati ule wa vita vya Misri. Pale Gosheni uliwalinda wao, walikuwa wanalia pale Misri, lakini Gosheni walikuwa wanaishi na walikuwa wanaimba na walikuwa wanafurahi. Hivyo leo tunakushukuru kwa ajili ya damu ya Yesu. Naomba iwahifadhi wateule katikati ya korona kama hii, katikati ya changamoto, kwa jina la Yesu ninawaombea. Sante kwa taifa letu Kenya, naiweka mikononi mwako, rais wa nchi pamoja na makamu na viongozi wote na bunge la Kenya, mawaziri, hata kwa sababu ya kila kaunti, magavana, ma MCA, wabunge, na waweka mikononi mwako. Wananchi katika nchi ya Kenya, okoa taifa hili na vita vya kila namna na maadui wa ndani na nje, katika jina la Yesu. Baba, bariki nchi yetu, bara letu la Afrika, na iweka mikononi mwako, mataifa ya Ulaya, mataifa mbalimbali, bara la Marekani, bara la Australia, bara la Europa, Bwana naiweka mikononi mwako. Hata tunaikumbuka nchi takatifu ambaye jina lako liko pale, taifa la Israeli. Wabariki Mungu wetu. Asante kwa asubuhi ya leo Baba, tumeshiriki neno lako. Asante kwa wapendwa hawa na waweka mikononi mwako, mafundi katika hekalu hii Baba, na waombea leo kwamba kila mmoja amesikia neno lako, kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa leo. Naomba kwamba wasijenge hekalu hili wakose kuingia mbinguni. Okoa maisha yao na waombea hata hekalu hili na ujenzi, kamati ya ujenzi, hata constructor Na washirika wetu wa FPFK wabariki tunapoingia mwezi wa saba ambapo iko karibu. Baba, tunaipokea kwa shukurani. Tembea mbele yetu, tangulia mbele yetu, ondoa ukame, ondoa dhiki. Jina lako libarikiwe, na ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru, tuseme amen.